Naam, huyu ni mdada ambaye ameweza kukatwa kidole, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kupata kitu chochote kile. Tumeweza kusogezea video ya maelezo akielezea jinsi alivyotapeliwa baada ya kuweza kukatwa kidole chake kwenda Zimbabwe. Tuweze kumsikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini ana kovu bila kupata pesa. Rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mapito. Tupo na dada yetu ambaye ataweza kuzungumza jinsi gani ambavyo ameweza kutapeliwa baada ya kwenda Zimbabwe kuweza kukata kidole. Nafikiri umeweza kuona video ya kwanza ikionyesha kwamba kidole chake jinsi kilivyokatwa, lakini mpaka sasa hivi ataweza kuelezea jinsi alivyotapeliwa baada ya kukata kidole na kupewa pesa yake. Kuna mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia, kwa moja ama nyingine utaweza kushangaa kile ambacho kimekuwa gumzo zaidi katika nchi ya Zimbabwe kwamba unapokata kidole unapata pesa, lakini kupitia kwa dada huyu kuna mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia, na ndio maana ameamua kuficha usika wake kutokana na jinsi ambavyo ataweza kuzungumza. Karibu dada yetu.
Asante sana ndugu mwandishi.
Ndio.
Naitwa Mariam Joseph, ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa. Elimu yangu nimemaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza, kutokana na changamoto za hapa nyumbani, ikabidi nitafute kazi.
Kipindi unaposema kwamba umemaliza darasa la saba, maisha nyumbani yalikuwaje?
Maisha yalikuwa sio mazuri.
Kwa hiyo kubahatika kuendelea na shule.
Nilibahatika, lakini kwa maisha yalivyokuwa sikuweza kuendelea kwa sababu nilikuwa na dogo zangu wanne. Mama yangu ndo kila kitu, baba hana mchango wowote.
Baada ya kumaliza shule ikawaje?
Baada ya kumaliza shule mama akapata mtu wa kuniunganisha, nikaja jiji la Dar es Salaam. Nikafanya kazi almost mwaka mmoja.
Ulivyokuja kwenye jiji la Dar es Salaam ulikuwa unafanya kazi gani au shughuli gani?
Kazi za ndani.
Aha. Ikawaje?
Baada ya hapo huyo mama akaniunganisha pia, kwa sababu alikuwa sio mtu mzuri kihivyo. Si unajua kazi za ndani zina changamoto. Pia mama wa huyo baba ambaye ndiye bosi wangu alikuwa ananihitaji. Kwa hiyo kutokana na hali ngumu ya maisha nikaona tena nikijiingiza huku. Nikamwelezea yule mama, kiukweli alinielewa, nashukuru.
Yaani huyo baba alivyokuwa anakuhitaji, kwa hiyo ulimuelezea mama?
Ndio.
Ehe, ikawaje?
Mama aliweza kunielewa. Alivyonielewa namshukuru sana sana. Akaniunganisha kwa mama, alikuwa rafiki yake, ni mama ntilie. Nikawa ndo naishi kwake. Nafanya kazi kwake. Hivyo.
Ukawa unafanya hizo kazi, alikuwa anakupa hela?
Ndio.
Ehe, ikawaje? Ilikuwaje mpaka ukaenda Zimbabwe ili mtazamaji aweze kuelewa zaidi?
Baada ya hapo nilikuwa nafanya kazi kwa kipindi cha miezi kama 5 katika story story, akatokea kijana. Sio kijana sana, kama mtu mzima.
Umri wa makamu hivi.
Ndio. Akaniambia, dada, kuna dili. Ndio hivyo.
Alivyokuambia kuna dili ikawaje?
Akanielezea jinsi ambavyo naweza nikajikwamua kupata hela. Ndio.
Aha, alivyosema kwamba kujikwamua kupata hela ni kwamba alikwambia kwa kuhusu kukatwa kidole au kukwambia?
Alinielezea.
Ikawaje?
Nilikataa. Baada ya kukataa, nikamaliza, akawa ni mteja kweli, ananiungisha. Muda mwingine anaweza akaacha 2000 ya soda. Kwa sababu na mimi nina kulingana na maisha yangu yalivyo, na mtu anakuunganisha hivyo, ni mtu ambaye
Anakusaidia.
Ananisaidia. Basi akaniambia, ndugu wangu, kulingana na ulivyo, itabidi nikutafutie tu kazi nyingine. Ndio.
Wewe ukasemaje baada ya kuambia kutafutia kazi nyingine?
Nilikubali kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia.
Ehe, ikawaje?
Baada ya hapo ndo tukafuatilia.
Mambo ya visa nini, ndio nikaenda.
Ukaenda Zimbabwe?
Ndio.
Ehe. Baada ya kwenda?
Nilipoenda Zimbabwe, tulikaribishwa vizuri na wenyeji aliyekuwepo. Alikuwa ni mama mtu mzima. Na sio kwamba nilikuwepo mimi peke yangu. Nilikutana na mwenyeji ambaye ni Mtanzania mwenzangu.
Kwa hiyo yule baba ulimwacha kule nani Tanzania?
Ndio.
Ah, kwa hiyo yeye alikusafirisha mpaka Zimbabwe.
Ndio. Basi tukawa tumeongea na yule mama kwa sababu alikuwa ameshaniunganisha. Nikajua kwa sababu aliniambia ni kazi za usafi maofisini.
Ehe.
Ndio.
Kaaje?
Badala yake haikuwa hivyo. Siku moja nikapelekwa, sababu ni mama aliyekuwa anajiweza. Akaniambia, mwanangu, itabidi tutoke nikakuunganisha kwenye kazi. Tumeenda nikaniunganisha kwenye kazi yenyewe. Haikuzaa matunda. Matokeo yake ndio akanipeleka kwa watu wanaume watano. Basi nikakatwa kidole changu.
Baada ya kukata kidole chako, ehe.
Sikuweza kupata kile ambacho nilikuwa nimeambiwa kwa yule mama.
Ah, yule mama pia alikwambia kwamba atakupa hela.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo baada ya kukata kidole ikawaje?
Baada ya kukata kidole hatimaye akasema nitakupatia hela. Usijali, tukienda nyumbani nitakupatia hela. Lakini haikuwa hivyo.
Kwa hiyo baada ya kukunyima hela ikawaje baada ya kufika nyumbani? Ukuja Tanzania?
Alinisafirisha akanileta, lakini sijaona hela. Hatimaye akanipa, akanisafirisha mpaka nyumbani. Ila hakuna nilichokipata.
Sasa ikawaje? Yani baada ya kusafirisha, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado unasubiri kupewa hela?
Nimesubiria lakini naona nimechoka.
Je, kidole kinaendeleaje baada ya kukatwa?
Bado nina kovu.
Lakini hauna chochote ambacho unacho.
Ndio.
Sasa Watanzania wanataka kusaidia nini?
Tanzania, naombeni kwanza tusiamini kila kitu katika mitandao. Wengine anakutumia kujinufaisha yeye. Ndio kwanza hicho.
Kwa hiyo natumaini umeweza kumsikiza dada, ameweza kuelezea mambo mbalimbali, lakini tumeweza kuficha usika wake kwa sababu ya stori yake kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kutapeliwa, na pia ameweza kuzungumza kwamba biashara ya vidole ni biashara ambayo baadhi ya watu wanajinufaisha, wengine hawapati faida, kwa jinsi alivyoelezea kwamba ameweza kukatwa kidole mpaka sasa hivi hajaweza kupata chochote baada ya kudanganywa na bosi wake kwamba atapewa chochote. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho kimekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho watu wanasema biashara ya vidole inalipa, wanalipa milioni 90, na wengine wanapewa Prado, lakini dada ameweza kufunguka na kuweza kuelezea kwa undani zaidi kwamba kuna jinsi ambavyo watu wanajinufaisha wao binafsi, lakini wengine hawapewi chochote kile. Lakini kikubwa zaidi kuwa nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani ili uweze kupata habari mbalimbali, na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari mbalimbali. Lengo letu ni kuweza kufanya wewe mtazamaji kuweza kupata habari mbalimbali. Hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia usisahau kushare video hii ili watu wengine waweze kujifunza zaidi.